Ninasikika vizuri? Ndiraiguika? Amen. So pia nachukua nafasi hii kukaribisha wageni wetu wote. Nitaomba ya kwamba mturuhusu tu tuweze kuwajua baada ya mahubiri na itakuwa sawa, si ndio? Na ikiwezekana unaweza ukafungua nami in the book of Habakkuk chapter number 2. Habakkuk chapter number 2 verses 2 all the way to 3. The book of Habakkuk chapter number 2 verse 2 and 3. Are you there? Allow me to read in the name of Jesus. The Bible says, "And the Lord answered me and said, Write the vision and make it plain upon tables, that he may learn that readeth it. For the vision is yet for an appointed time, but at the end of it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come, it will not tarry." Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni wakati ulioamuriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Na Bwana akaweze kulibariki neno lake. Bwana akaweze kulibariki neno lake. Bwana akaweze kulibariki neno lake, kanisa la Bwana. Praise the name of Jesus. So asubuhi ya leo ningetaka tu kunena kwa ufupi on a message ambayo nimeweza kuipea kichwa yake, imani katika kipindi cha kusubiri. Imani katika kipindi cha kusubiri. Faith in the season of waiting. Faith in the season of waiting. Praise the name of Jesus. Wapendwa, kama kuna kipindi ambacho kinakuwa kigumu sana katika maisha ya Mkristo wowote ni wakati wa kungoja Mungu. Praise the name of Jesus. Ama wakati wa kusubiri. Nafikiri kwamba hiyo ndio Kiswahili ile iliyo sawa. Kusubiri Mungu aje atende jambo. Praise the name of Jesus. Najua kwamba hata katika kanisa hili siku ya leo, wapendwa, kuna wengi wetu ambao tunasubiri Mungu akafanya mambo. Kuna wengi ambao tunangoja Bwana akaweza kutendea aidha jambo la uponyaji. Kuna wale wanangoja Bwana akawapa kazi. Kuna wale pia bado wanangoja ahadi za Mungu zikaweza kutimia katika maisha yao. Praise the name of Jesus. Na wakati wa kusubiri Mungu afanye jambo unakuwa ni wakati wa kimya kirefu sana. Praise the name of Jesus. Na wakati mwingine tunaona ya kwamba ni kama Mungu si mkweli hata katika ahadi zake zile ambazo alizonena kwetu katika neno lake. Praise the name of Jesus. Na pia ni wakati bado pia moyo wa mtu ama moyo wa mwanadamu unainama na kuvunjika, kwa maana umesubiri na Bwana atendi. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana, asubuhi ya leo wapendwa, kuchelewa kwa Mungu si kukataa. Praise the name of Jesus. Ama kucheleweshwa na Mungu jambo si kusema ya kwamba hatawahi tenda. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hiyo prayer item ama jambo umekuwa ukimwaminia Bwana atende na hajaweza kutenda katika yale majira ya kungoja Mungu atende, sio kusema ya kwamba hatatenda, sio kusema ya kwamba hatakuja na atimize. Praise the name of Jesus.
Maandiko ambayo tumesoma katika kitabu cha Habakkuk imesema ya kwamba for the vision is for an appointed time. Praise the name of Jesus. Unaweza kuwa na maono, unaweza kuwa na ndoto, lakini ni ya wakati ambao Mungu ameuweka. Praise the name of Jesus. Na kama ni ya wakati ule Mungu ameweka, ni kusema ya kwamba kutakuwa na kusubiri wakati ule ufike. Praise the name of Jesus. Na wapendwa wengi wanapotea ama huwa wanapotelea katika the season of waiting ama the period when we are waiting God to come and do that which he has promised to us. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kujua ya kwamba Mungu wetu hata kama anakaa kuchelewa, yeye hachelewi, huwa anakuja wakati ule ambao unafaa. Praise the name of Jesus. Wakati wa kusubiri, wapendwa, si wakati wa kupoteza imani, kwa maana wengi wanapoteza imani in the season of waiting. Praise the name of Jesus. Na wakati labda ndio Bwana atuangalia, ndio Mungu anaangalia karakta yako, ndio Mungu anakupima aone ya kwamba kama ukipewa utabadilika. Praise the name of Jesus. Hallelujah. So ni vyema sana tujue ya kwamba wakati ule si wakati wa kupoteza imani, ni wakati wa kuimarisha imani yetu kwa Mungu. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Kama kanisa wapendwa, we are in the season of waiting. Tumekuwa tukiamini Mungu ya kwamba atapeana uwanja huu. Na it has been a journey of 4 years. And even now, imani yetu haijaenda chini kwa Mungu wetu. Bado katika majira ya kungoja kujua ya kwamba aliyeanzisha kazi hii ni mwaminifu. Praise the name of Jesus. Ya kwamba yeye si mwanadamu akaghairi. Yeye si mwanadamu akasema lile alisema jana akabadilika. Yeye ni Mungu wa kweli, yeye ni Mungu wa kuaminika wakati wote. Kwa hivyo tunapomsubiri, tunamsubiri tukijua ya kwamba at the appointed time of God, all things will be beautiful for the glory and the honor of his name. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kutia mtu moyo asubuhi ya leo. Labda katika haya majira kuna mambo umekuwa ukiombea, kuna mambo umekuwa ukisukuma na haisongi. Praise the name of Jesus. Mambo umekuwa ukimwamini Mungu katika maisha yako, maybe katika jamii, maybe katika biashara, na unaona ya kwamba it has been a long way. Praise the name of Jesus. Don't give up. Inua imani yako, ambia Bwana ya kwamba I'm standing by your word, ya kwamba ulivyoahidi Bwana, wewe ni Mungu wa kuaminika, na imani yangu haitaenda chini, nitakwenda kukusubiri mpaka utimize lile ulivyoweza kuliahidia. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Biblia wapendwa, kuna watu wengi walingoja Mungu na akaja akawasaidia na akaja akatimiza yale yaliyokusudia katika maisha yao. Praise the name of Jesus. We had Abraham kwa miaka 25 ndiposa aweze kumpata Isaka, alingoja. Praise the name of Jesus. But the season of waiting for Isaac haikuwa rahisi. Praise the name of Jesus. Na siku moja anaamka Abrahamu na Sara anamwambia, ni kama Mungu huyu ambao tumekuwa tukimgoja ni kama amekawia sana, na anaona ya kwamba ni kama kuna shortcut ya kufanya Mungu harakishe zile baraka aliahidi. Praise the name of Jesus. And Hagar was there. Praise the name of Jesus. Akawa ndiye plan B ya kwamba jambo likatimia. Naona kwamba Sara akizungumza na Abrahamu na kumwambia kwamba simchukue Hagari akaweza kutuzalia kijana, ni kwa maana labda Mungu alisema atafanya njia ile. Praise the name of Jesus. Na watu wapendwa wamekuwa watu wa mikato baada ya kungoja Mungu. Praise the name of Jesus. Now it is in the season of waiting that, brethren, our faith is tested. How much can we wait for this God? How long can we tarry and wait for Him to come and fulfill what He has promised in our lives? Praise the name of Jesus. Namuona Abraham asubuhi moja anaenda pale na Ismaili anazaliwa, lakini Bwana anasema ya kwamba sikuongea kwa hiyo njia, nilisema ya kwamba uzao wa tumbo ya Sara, uzao wa Abrahamu, lakini sio tumbo lingine. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Sarah was there in the season of waiting For Isaac. Abraham was there na akawa ni mtu wa kuchoka. Bwana Yesu sana. Na siku hizi wapendwa, kana katika nyakati zetu wapendwa, tu katika majira yale watu wanakaa kwa Mungu, wanamsubiri, wanaona ni kama ya kwamba amechelewa, wanaanza kuharakisha mambo yale wangetaka Mungu awafanyie. Praise the name of Jesus. I will wait. I will tarry in that season. Praise the name of Jesus. So Abraham was there. He waited for Isaac to come. Praise the name of Jesus. And Joseph alipouzwa na ndugu zake, Bwana Yesu asifiwe sana, akaingia katika nyumba ya Potiphar. Praise the name of the Lord. Na naona ya kwamba kwa miaka 13 amekuwa kwa Potiphar, amekuwa katika jela, bado akisubiri Mungu akatimiza yale yaliyokusudia. Praise the name of Jesus. I remember one time when Joseph went to his brother, anawaambia kwamba niliota ndoto nikaona ya kwamba nyinyi wote mkininamia, lakini haikutimia wakati ule. Praise the name of Jesus. Miaka 13 ikapita, bado lile ndoto likiwa halijatimia, lakini Joseph was there to wait and to tarry until it has been fulfilled. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, niseme ya kwamba majira ya kungoja Mungu si rahisi. Kuna kuvunjika moyo. Unasikia kwamba ni kama kumekuwa na a dead silent. God, Mungu azungumze kama asikiki. Ni kama Mungu aliyekuwa anajibu maombi aliwacha kujibu maombi. Wapendwa, siku ya leo lazima tujifundishe kuwa na imani na kusubiri Mungu wakati utakaofika anatimiza yale Bwana amekusudia. Praise the name of Jesus. But many of us, we are lost in the season of waiting. Many of us tunamwacha Mungu katika majira ya kungoja. Bwana Yesu asifiwe sana. So pia mpendwa, mwambie ya kwamba tarry there until he come. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Hallelujah. One thing about our God, brethren, is that our God is faithful. Na ni Mungu tunaweza kumtegemea. Ni Mungu tunaweza kuweka imani yetu kwake. Hata kama tulikuwa na so many resolution at the beginning of the year. Na I don't know out of whatever you wrote, sijui ni mangapi Mungu ametimiza. Lakini hiyo haijaweza kumtoa Mungu ya kwamba si mwaminifu. Even now, brethren, God is still faithful na bado anatimiza makusudio yake. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo tujifundishe kumngojea Bwana, tujifundishe kukaa katika nafasi ya kuambia Bwana, wewe uliahidi mfalme, wewe ulisema katika neno lako, kwa hivyo nitakusubiri, nitakungojea mpaka utimize yale ambayo umekusudia juu ya maisha yako. Praise the name of Jesus. Na mwingine aliyekuwa katika sehemu ya kusubiri alikuwa ni Daudi. Praise the name of Jesus. We can see David wakati Samueli wakati nabii amesema ya kwamba na atawaze kuwa mfalme, David was just a boy from the shepherd's field. Bwana Yesu sana. Na anakuja hapo wakati vijana wote wanapita, anasema ya kwamba Bwana amemchagua huyu kijana. Na naona ya kwamba amechaguliwa na bado anarejea kwenye malisho. Praise the name of Jesus. Na anasubiri wakati wake wa kutawazwa rasmi akawe mfalme wa Israeli. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Na katika kile kipindi cha kungoja, many things or many events unfolded in the times of David. So he was there kutafuta na huyu mtu ammalize. Si ni kweli? Katika haya majira ya kungojea. Na kila wakati alipokuwa akijitokeza, adui alikuwa tayari aina ya Sauli amalize mtu wa Mungu in the season of waiting. Praise the name of Jesus. Lakini siku ya leo wapendwa, ni vyema kujitia moyo ndani ya Bwana. Ni vyema kumwangalia Mungu katika macho ya imani, tukijua ya kwamba yeye aliyeahidi, his character is faithfulness. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Praise the name of Jesus. Alisubiri kwa miaka mingi Daudi, na akawa pale kabla ya kutiwa mafuta ya kuwa mfalme. Kwa hivyo ni vyema wakati tujue ya kwamba katika majira ya kungojea Bwana usije ukapoteza imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Keep faith even in the season of waiting upon the Lord. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu yeye si mwanadamu akaweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Psalms 27 and verse number 14, Psalms 27:14, kitabu cha Zaburi 27 na mstari wa 14. Psalms 27:14, 27:14. The Bible say, wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen thine heart. Wait, I say, on the Lord. Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen thine heart. Wait, I say, on the Lord. Umgoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umgoje Bwana. Praise the name of Jesus. Maandiko haya pia yanatutia moyo katika ibada hii ya kwamba we are supposed to wait on the Lord. Na hakuna mtu anaweza kumngojea Bwana kama hana imani. Bwana Yesu asifiwe. You can't wait on God na uwe ya kwamba huna imani. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba be of courage. Uwe mtu mwenye hodari ya kwamba utaweza kusubiri Bwana akatimiza yale yote aliyokusudia. Kwa hivyo asubuhi ya leo wapendwa, ni vyema kuweka macho yetu ama kumlenga Mungu kwa kumwangalia yeye peke yake ya kwamba anaweza. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. I shall wait on the Lord. I shall tarry in the season of waiting. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio pia ndugu hapo madada, mwambia kwamba umngojee Bwana. Usipoteze imani yako wakati wa kumngojea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema namna gani? Ngoja Bwana uwe hodari, moyo wako utii, na ngoja Bwana. Na the scripture hapo imetuongoza pale. Namba 2 point nataka tuweze kunote katika ibada hii wapendwa, kipindi cha kusubiri Bwana hujaribu imani yako. The season of waiting, it tests your faith in God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Si imani yako itajaribiwa wakati wa kumngojea Bwana. Praise the name of Jesus. Hapo ndio imani hupimwa kwa ukweli. Ukisema ya kwamba unapenda Mungu, tunakuangalia kama ndiyo jambo unasema la ukweli. Praise the name of Jesus. When things are not working, when you are praying, when you are knocking on that door and no one is opening, imani yako bado inajaribiwa. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So nasema ya kwamba si rahisi kuamini Mungu anaponyamaza. Si rahisi kumngojea Bwana katika majira ya kwamba umekuwa ukibisha, umekuwa ukiomba na jambo halifanyiki. Praise the name of Jesus. Lakini wakati ule Mungu anapima, anaangalia kama wewe ni mkweli vile unasema. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Si hiyo ndio wakati utajua kwamba huyu mtu ni ndege aina gani. Si ni kweli? Praise the name of Jesus. Hallelujah. So ni vyema sana wapendwa kumngojea Bwana. Ni vizuri ya kwamba tusije tukapoteza imani wakati wa kumngojea Bwana akaweze kutenda. In the book of Isaiah 40 and 31 inasema hivi, bali wamngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai. Praise the name of Jesus. Bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. So in the season of waiting, our strength, our faith is renewed in God. Praise the name of Jesus. Imani yetu na nguvu zetu zinatiwa nguvu katika kipindi cha kumngojea Bwana. Praise the name of Jesus. Nilipokuwa najaribu kuangalia ujumbe huu, kuna watu ukiangalia maisha ya tai ama the eagle, hata wakati mawimbi yamepigana ama kuna ile storm ambayo imekuwa kali sana, huwa haistuki. Inajua kwamba ni katika yale mawimbi ama ile storm ikipigana itaweza kupaa juu zaidi. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Kwa hivyo ni kwamba tunajua kwamba wapendwa, hivyo hivyo ndivyo Mungu pia katika kipindi cha kusubiri anainua imani yetu, anainua maisha yetu ya kiroho katika hali ya kumngojea Bwana. Praise the name of Jesus.
Ya kwamba as a church, whatever is ahead of us ni jambo ambalo si rahisi, na tunajua kwamba mwenye alituitia kwa kazi hii ni Mungu mwaminifu na ataweza kutimiza. Kwa hivyo tunajua kwamba tutamngojea kwa subira, tutamngojea kwa kuamini, tutamngojea kujua kwamba aliyetuahidi, aliyetuita kwa kazi hii, yeye ni mwaminifu, hawezi akabadilika. Na katika majira ya kungoja tutamtazama yeye. Biblia inasema ya kwamba silver and gold belongs to me. The earth is the Lord and the fullness thereof. Tunajua kwamba tumeshika ile maandiko juu ya kwamba mwenye hayo yote ndiye alituita kwa kazi hii. Kwa hivyo tutamngojea kwa subira, hatutapoteza imani katika majira ya kusubiri, kwa maana kwa wakati unaofaa, at the appointed time, God will do that which he has promised. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naangalia what we are supposed to do in the season of waiting. Kwa maana ukikaa pale ukingoja Bwana na umejishika hivi, mambo yatakusukuma. Si ni kweli? Lakini lazima uwe unafanya jambo wakati unangojea Bwana. Praise the name of Jesus. Nashukuru Bwana ya kwamba leo we are having our mini fundraising today. Si ni kweli? Na leo tumekuja na kitu ya kusupport kazi hii. Tukikuja hapa tuseme ya kwamba we are praying and we are trusting God of heaven aweze akashukisha pesa. Kwa maana yeye ni mwenye zote, si ni kweli? Sasa tunaangalia sana ya kwamba hata kama hawa watu wananingoja, kuna kitu hawafanyi. Si ni kweli? Praise the name of Jesus. Unajua kuna mtu anangoja Mungu na anakaa pale. Nasema ya kwamba mimi niliomba Bwana anipatie kazi na ukakaa kwa nyumba. Kazi haitakupata kwa nyumba, lazima utembee ndugu. Lazima utembee dada. Si ni kweli? Na katika majira ya kungojea Bwana hautakaa pale. You must be busy doing something. Praise the name of Jesus. What are you supposed to be doing in the season of waiting? Praise the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Number one, what we are supposed to do in the season of waiting ni kuomba na kuabudu Mungu. Kuna mtu atagoja na asifanye jambo lolote. Bwana Yesu sana. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba and without faith it is impossible to please our God. Praise the name of Jesus. Na katika majira ya kusubiri Bwana lazima tuchukue hatua ya imani. Bwana Yesu sana. Kwa maana hautamgoja Bwana kama hauna imani. Hautamsubiri Bwana kama hauna imani. Imani ndiyo currency ya mtu ambaye anamngojea Bwana. Kwa mtu anayemsubiri Mungu anajia tena jambo. Praise the name of Jesus. Na subira wapendwa, lazima katika hali ya kungoja, katika hali ya kusubiri, tunapaswa kuwa watu waombaji. Tunapaswa watu wanaomwabudu Bwana. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Number two, na nilipokuwa naangalia maisha ya Yusufu pia in the season of waiting, niliona ya kwamba wakati alipokuwa ametupwa katika gereza, Bwana Yesu sana, na katika nyumba ya Potifa aliendelea kufanya kazi, si ni kweli? Si alikuwa mpaka mtu wa watu wakiota ndoto anatafsiri. Si alikuwa anafanya kitu. Katika hiyo season ya kungoja bado amekuwa mfanyakazi wa nani? Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naona ya kwamba wapendwa, kuna katika majira ya kungoja Mungu, kuna mambo haitaenda vile unavyotaka. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naona vile Yusufu alipotolewa na madugu zake siku ya soko. Praise the name of Jesus. Na kukawa kuna nafasi yake ya kufanya kitu wakati anapongoja. Praise the name of Jesus. Sasa wakati when merchants were passing na akatolewa, si kweli? Naye Potifa akawa ako na hitaji la nani? Mtu wa kazi. Praise the name of Jesus. Na huyu mtu kumbuka ya kwamba ni yeye aliota akasema ya kwamba niliona mkininamia. Praise the name of the Lord Jesus. Na njia yake ndiposa akawe mtu mkubwa katika nchi ile, ilikuwa ya kwamba lazima angepitia katika mikono ya Potifa, lazima angepitia katika gereza, kisha Mungu aweze Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo labda wewe katika majira ile huko umetolewa wakati soko, wakati merchant unapita na wasema ya kwamba tunatafuta mtu anayeweza kufanya kazi kwa Potiphar, lakini katika majira yale ni majira ya kusubiri Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Kwa maana hakuna vile ati Yusufu angeinuka kutoka nyumba ya baba yake ajipate ya kwamba yeye ni mkubwa katika nchi ya Misri. Haingewezekana. Praise the name of Jesus. The period of waiting ilikuwa ni kutengenezwa, ni kuundwa, ni kufinywa. Bwana sana. Mpaka kuacha koti katika kwenye mikono ya nani? Ya mke wa nani? Potiphar. It is called the season of waiting. Mahali mtu wa Mungu anasukumwa kwa kona, mahali mtu wa Mungu anafinywa, anasikia kwamba anasema naweza inua mikono na niseme ya kwamba ni kama God si mwaminifu, ni kama Mungu aliyeniita kwa kazi hii nikiwa mchungaji, ni kama aliniwacha, ni kama Mungu nikitafuta uaminifu wake siuoni. But the man of God is in the season of waiting. Praise the name of Jesus. Anasiagwa, anasukumwa, lakini imani yake inajaribiwa. There is that character that God wants from this person. Praise the name of Jesus. Ndugu, unaweza kuwa ya kwamba unashindwa ya kwamba why me? Why me? Every day is a cry. Ni kama mambo yameinuka yakakuelekea wewe. Lakini katika majira yale unaundwa ukaundika ukawe chombo kile Bwana ambacho kitampendeza kwa sababu ya utukufu wake. Praise the name of Jesus. In the season of waiting, kubali kufinywa. In the season of waiting, utaingia kwa gereza. Katika majira ya kungoja, imani itajaribiwa, lakini mtu wa Mungu alinda imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Naangalia Yusufu anapowekwa kwenye mtihani na mke wa Potiphar, anasema ya kwamba I can't do such a thing, kwa sababu ya kujua maono na jambo lile Bwana alikuwa amemwekea mbele. Praise the name of Jesus. But many of us, brethren, we are lost in that season of waiting. Kwa sababu moto umewaka, majaribu yamekuwa mengi, uzito wa maisha umetupata, lakini tunawachilia yote. Praise the name of Jesus. In the season of waiting, kuna kwenda kufanya kazi kwa nani? Kwa Potiphar. Kuna kuuzwa kwa wale watu wanaotafuta watu wa kupeleka kwa kazi. Katika majira ya kungoja kuna kuwekwa katika gereza, lakini mtu wa Mungu, kusudi la Mungu na mtu wake lingali limesimama. Praise the name of Jesus. Ni kwa maana Mungu wetu, the Bible says that our God is a keeper of covenant to a thousand generations. Aliposema ya kwamba nitabariki uzao wako, aliposema ya kwamba nitakubarikia uzao wa tumbo yako, neno hilo kwa Mungu wetu lingali limesimama. Regardless what is happening in the season of waiting. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, mchana wa leo, what are you supposed to do in the season of waiting? Pray and worship. Number two, serve others. Bwana Yesu asifiwe. Serve others. Tumikia wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of Luke 16 verse number 10 tunasema ya kwamba na aliye mwaminifu katika lililo dogo ni mwaminifu pia katika lililo kubwa. Praise the name of Jesus. Katika ule udhaifu wako, katika ule uchache wa mambo, rise and serve others. Praise the name of Jesus. Lakini hauwezi ukangoja Mungu ukiwa umekaa chini. Hatuwezi tukakaa tuseme ya kwamba we are buying church and by faith. Lazima tufanye fundraising. Si ni kweli? That season of waiting, hatujui Mungu atafanya nini kule mbele, lakini in the season of waiting we are not idle. We are doing something for the glory of our God. Na ni katika kufanya jambo lile Bwana asogea karibu nasi hatua kwa hatua, tukielekea katika tamati ya mambo yale ambayo tunamwaminia. Bwana Yesu sana. Nobody should idle around in the season of waiting. Praise the name of Jesus. Pray, worship. Number two, serve others in the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Number three, amini wakati wa Mungu. Praise the name of Jesus.
Najua kwamba katika mahala hapa tuko siku ya leo wapendwa, kuna vile Mungu ameinua kila mmoja wetu. Lakini kila mtu aliyebarikiwa alibarikiwa kwa majira yake. Praise the name of Jesus. Na kama kuna mchungaji Chege miongoni mwetu siku ya leo, wakati mimi nimekuwa mchungaji, alifanyika mchungaji mbele yangu. Si kweli? Na nikusema ya kwamba every one of us has an appointed time. Praise the name of Jesus. Na hakuna siku Mungu ataamka afanye mambo yote kwa usawa kwetu sisi wote. Kila mtu ako na wakati wake. Kila mtu ako na nafasi ile Mungu ama ako na majira ile Mungu atamuinua. Praise the name of Jesus. So ni vyema ya kwamba tujue ya kwamba kuna wakati wako na kuna wakati wangu. Kuna wakati Mungu atakuja ainue ndugu yangu, na kuna wakati atainua mwingine na mimi niachwe, na kuna wakati ataachwa mimi niinuliwe, kwa maana Mungu wetu anafanya kazi kwa wakati ule unaofaa kwa kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Lazima tuamini wakati wa Mungu. Praise the name of our Lord Jesus. Number 4, kuwa na tumaini katika wakati wa kungoja. In the book of Romans 8:25, ningetaka tuweze kusoma hiyo andiko, Romans 8:25. Elder, if you are there, you can read for us. Kitabu cha Warumi 8:25.
The book of Romans 8:25. But if we hope
But if you hope,
for what we do not have, we wait for it patiently.
For if we hope for what we did not have. Ni nini hiyo hauna, but you are hoping. Praise the name of Jesus. Yaani hope ama tumaini ndiyo nanga ya kile ambayo hatuna. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. So mimi nikaomba kwamba wapendwa katika kanisa hili siku ya leo, kama kuna kitu haipaswi kuondoka ndani yako ni kuwa na tumaini. Praise the name of Jesus. Ukasema kwamba even now I still have hope in my God. Even now I still trust God will come and do that which he has promised. Praise the name of Jesus. Na ni vyema sana wapendwa, tukuwe na tumaini lililo hai wakati wa kusubiri Mungu aje atusaidie. Praise the name of Jesus. Kwa maana nini? Wakati upepo unavuma, wakati moto unawaka, wakati mambo yamekuwa mazito, lazima mtu wa Mungu alinde tumaini la Bwana ya kwamba lisiondoke ndani yake. Bwana Yesu sana. Lakini tukitumaini kile tusichokiona, tukingojea kwa subira. Bwana Yesu sana. Nini hiyo hauoni? Ingoje kwa subira, kwa kuweka tumaini. Praise the name of Jesus. Keep hope alive. Praise the name of our Lord Jesus. Hallelujah. Number 4, if you are writing. Kipindi cha kusubiri ni kipindi cha maandalizi. Praise the name of Jesus. The season of waiting is a season of preparation. Bwana Yesu sana. Kuna mambo Mungu anakwenda kutuaminia, lakini katika majira ya kungoja Bwana, kumsubiri huyu Mungu, tunaandaliwa kwa sababu ya yale Mungu anataka kutuaminia. Praise the name of the Lord Jesus. I know ya kwamba in the coming years our church gonna be big. Lakini katika majira haya ya kung'ang'ana na kuweka msingi, tunaandaliwa because of the season that we are going into. Praise the name of the Lord Jesus. Na pia Bwana wapendwa, siku ya leo kuna kuandalika kwa sababu ya mambo yale Mungu anatuaminia. Imani yetu inajaribiwa. Mungu atuangalia unawa kwenye kabiru uonekane ya kwamba kama wewe umekamilika na kama uko sawa. Bwana Yesu sana. Kuna watu wengine hapa Bwana akiwainua na akiwabariki. Labda wako hapa kwa sababu ile hali wako ndani yake. Mchungaji, Bwana akiwafanya mamilionea, nauliza kwamba ule ndugu alikuwa anakaanga pale kwa kona, aliendanga wapi? Kwa maana majira yalifanya nini? Yalibadilika.
Alimsubiri Mungu akafanya nini? Akaja. Sasa kwa sababu ya ile baraka imebadilisha mtu wa Mungu. Tutamtafuta tusipomuona. Na si alikuwa mshirika mwaminifu. Pastor alienda wapi? Ule dada alienda wapi? Si ile kitu alikuwa anatafuta alipata. Praise the name of Jesus. Lakini katika majira ya kungoja, wapendwa, tunaundwa, the character is tested. Ya kwamba wewe hata ukifanyika, you still remain faithful. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Mimi wanaambia Bwana ya kwamba mimi ni mmoja wa wale Bwana ataaminia utajiri wa mali, pesa nyingi. Na naambia Bwana ya kwamba hata wakati nakuwa milionea, I will still come here and preach the gospel. Haitanibadilisha hiyo. Bwana Yesu sana. Naambia Bwana nisaidie nikuwe mtu mwenye hiyo mali, ya kwamba nitagawa sehemu yake katika ufalme, ujenzi wa ufalme. Praise the name of Jesus. Lakini katika majira ya kungoja Bwana, I will be faithful. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Hallelujah. Kuna karakta ya mtu inaangaliwa siku ya leo, ya kwamba unapoaminiwa utaaminika, unapoinuliwa utampenda Mungu, unaposaidiwa utakaa kutumika katika nafasi yako. Praise the name of Jesus. So in the season of waiting, it is time for preparation. Praise the name of Jesus. Unapoendelea kumgoja Bwana atimize ahadi yake, yeye pia anazidi kukutayarisha kwa sababu ya ahadi hiyo. Bwana Yesu sana. Praise the name of Jesus. Usije ukabarikiwa baraka zikakuelekeza kwa shetani. Usije ukainuliwa madaraka ikakusumbua. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Unajua watu wengine hapo tukitaka kuwatest sana, test tu watu kadhaa hapa. Mupatie mamlaka na upatie pesa. Then huyo mtu watch closely. Sasa utaanza kuona tu character tukitokea kamoja na kingine na kingine. Praise the name of Jesus. Lakini si kwa saidia kwamba hata wakati tumebarikiwa tutakaa kama Paulo vile alikuwa anasema ya kwamba wakati niko nazo alikuwa anakaaje? Kama hana, na wakati hana anakaa kama ako nazo. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo siku ya wapendwa, so your character is tested in the season of waiting. Allow God to work on you. Wacha Bwana akutengeneze. Kama ulikuwa mtu mwenye kiburi, utasaidiwa na Bwana. Kama ulikuwa mtu ambaye hautakamilika, utakamilika kwa sababu ya utukufu wake Mungu. Praise the name of Jesus. Mungu anataka uendelee kukua. Mungu anataka uendelee kumature katika imani ya kwamba hata mambo yakiwa namna gani, the man or the woman of God will remain faithful for the glory and honor of his name. Praise the name of Jesus. So kipindi cha kusubiri ni kipindi cha maandalizi. Bwana Yesu sana. Praise the name of Jesus. So, as we come to the close of this sermon today, we are going back to the book of Habakkuk chapter 2 and verse number 3. I will ask Elder to read for us as we close or as we wind up in Jesus' name. Habakkuk 2:3.
Habakkuk 2 verse 3.
Yes.
For the revelation awaits an appointed time. It speaks of the end and will not prove false. Though it tarry, wait for it. It will certainly come and will not delay.
Mimi nachukua maneno haya tu. Ijapo kawia, ingoje, kwa kuwa hakika itakuja, haitakawia. Praise the name of Jesus. So wapendwa, kila ahadi ya Mungu ambaye aliyetuahidia katika maisha yetu ni ya wakati ulioamuliwa. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Kwa hivyo ni vyema sana kwa macho yetu inakaa kama imecheleweshwa na inakaa kama imekaa sana, lakini haijachelewa kulingana na kalenda yake Mungu. Praise the name of Jesus. Our God comes at the appointed time. Sivyo tupatie moyo wa subira, atujenge na atuandae vyema kwa sababu ya mambo anataka kutuaminia. Kuna watu Bwana atawainua katika viwango vya juu, lakini katika majira ya kungoja Bwana anatuunda, Bwana anatutengeneza, ya kwamba tukawa na ile character ambayo itasema kwamba na huyu ni mtu wa Mungu na huyu ni mtu aliyemwamini Mungu. Praise the name of Jesus. We can stand on our feet in the name of Jesus. Na kwa dakika moja ama mbili ningetaka tuweze kwenda tu mbele za Bwana. Tuambie Bwana ya kwamba atusaidie na atupe neema katika kipindi ama majira ya kumngojea huyu Mungu. Tumwambie kwamba hatutaweza bila yeye. Tumwambie kwamba atupe nguvu, atupe uvumilivu siku ya leo, atupatie neema ya kusimama hata wakati tunapitia katika moto, hata wakati mambo yamekuwa mazito, wakati tumesukumwa kana mambo ya maisha. Tuambie Bwana ya kwamba si neema yako Bwana ikatutosha asubuhi ya leo, si neema yako Bwana ikatushikilie, neema yako Bwana ikatusimamishe katika jina la Yesu Kristo. Tumesema ya kwamba tutamsubiri Bwana, tutamsubiri Bwana, tutaweza kulinda imani, tutaweza kukaa kuambia Bwana akatutengeneze, tuambie Bwana akatuunde. Ni kwa maana ahadi zake lazima ataweza kutuaminia. Na siku ya leo Bwana tunaomba ya kwamba Savior, hatutakata tamaa Bwana, tutakugojea, tutakusubiri Bwana, ukaweze kutimiza yale yote Bwana umeahidi katika maisha ya watu wako Bwana. Na siku ya leo Mungu wetu, patia watu wako uvumilivu, patia watu wako neema mpya Bwana, fanya nguvu za upya siku ya leo Baba. Tuomba ya kwamba hakuna yule atakayeelemewa Bwana katika kipindi cha kukusubiri Mfalme. Si wengi Bwana walikungojea, si wengi Bwana walikutumainia, si wengi Bwana ulikuja ukawa msaada wao. Na siku ya leo Mungu wangu, tufundishe Bwana, tusaidie Bwana kukugoja, kukusubiri Mfalme mpaka wakati ulioamrisha Bwana ya mambo haya yakaweza kufanyika. Na siku ya leo Mungu wangu, tusaidie Mfalme, kwa sababu ya mambo inahusu na jamii zetu, katika biashara zetu, kwa kusubiri Bwana katika mambo yale. Mungu tunakuamini mchana wa leo, we shall wait on you, O God. Hatutapoteza imani, my Savior. Tutakaa Bwana tukusubiri Baba, neema yako itatutosha Mfalme. Na siku ya leo Mungu wangu, siuinue wapendwa hawa, siwapatie Baba neema mpya, inua imani yao. Tunakataa watu wa Mungu kuvunjika moyo, tunakataa watu wa Mungu kushindwa katika kipindi cha kusubiri Bwana. Na siku ya leo Mungu wangu, we shall wait, O God, we shall wait, Lord, for the appointed time, King of glory, because our Savior and our God, we are very sure at the fullness of time, Lord, you make things beautiful for the glory and honor of your name. Oh Lord God Almighty, labda kuna wengine mchana wale wako na uzito mwingi kwa sababu ya mambo wanaopitia, kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya mambo ambayo haifanyiki. Siku ya leo inua tu mikono yako mbele za Bwana, just surrender before Him. Ambia Bwana ya kwamba I'll be faithful in the season of waiting. I will not give up, O Lord. Help me, Lord, today ya kwamba nikasimame katika nafasi ya kukusubiri Bwana, nikasimame Bwana kwa imani na kuangalia Bwana, tumaini lisije likaondoka, my Savior. Siambie Bwana ya kwamba akupe neema siku ya leo. Baba, naomba Mfalme ukasikie kilio cha watu wako. Tunakulilia Bwana, tunakulilia Bwana, tunakusongea we Mungu uliye msaada wetu, we Mungu au ambaye hautatuacha. Neno lako limesema ya kwamba uko nasi mpaka mwisho wa dahari Bwana, na mchana wa leo, my Savior, mambo hayo yote twakuaminia wewe Bwana. Wetu ndio unaweza kutusaidia Mfalme, wetu ndio unaweza Bwana kutubebea mizigo hii Baba yangu. Baba, naomba ya kwamba watu wa Mungu wasikate tamaa, wasipoteze kwa Baba yangu tumaini, wasije Baba yangu Shetani akachukua nafasi Bwana. Baba, naomba ya kwamba inua watu wako, inua imani yako yao Bwana, inua imani yao, my Savior, na katika maisha yao ukawarejeshe Mfalme, rejesha ndani yao furaha ya wokovu, inua imani yao Bwana, ni kwa maana unaweza mambo yote Mungu wetu. Inaweza kuonekana Mfalme ni kama imechelewa, inaweza kuonekana kama ni kama tumecheleweshwa kwa sababu ya miaka vile imeenda, lakini Bwana wewe wajua, wewe Bwana haujafichwa lolote kwetu Bwana, watujua vyema, watuelewa Mfalme. Baba, wajua yote Mfalme, mbele yako tuko Yako Bwana yakaweza kutimia mchana wa leo. Baba, naomba watu wako ukawapa neema mpya Bwana siku ya leo ya kusimama. Watakusubiri Bwana, watakuwa na moyo wa subira, my Savior. Baba, naomba ya kwamba kila mzigo uliowalemea, kila mambo Baba yangu yaliyowasukuma Bwana, si mizigo yote Bwana mchana wa leo ikaweza kuinua mbele ya uwepo wako Bwana. Baba, naomba kila milima my Savior Baba yangu imewastua, mambo yaliyowaogofya Bwana, si siku ya leo ukainuke Mfalme, ukapigania watu wako Bwana. Hatutavunjika moyo wakati wa kusubiri Bwana, hatutavunjika moyo wakati wa kungojea Mfalme ukatimize ahadi zako juu ya maisha ya watu wako Bwana. Kama kanisa Bwana, tunakungoja kwa imani, tunakungoja Bwana kwa tumaini siku ya leo, tunakungoja kujua kwamba Mfalme utatimiza makusudi yako, ni kwa maana wewe ni mwema. Tukupa heshima zote Bwana, utukufu wote Bwana. Tembelea kila mmoja wetu siku ya leo Bwana. Baba, katika maisha ya watu wako rejesha furaha ya wokovu. Rejesha furaha ya wokovu Bwana katika maisha ya watu wako Bwana. Restore, O Lord, the joy of salvation to your people, my Savior. Warejeshe Mfalme, warejeshe Bwana, warejeshe siku ya leo Mfalme. Chochote kile adui Bwana aliiba ukawarejeshe mchana wa leo. Baba, naomba ya kwamba watakungoja kwa subira, watakungoja kwa furaha, watakungoja kwa kujua kwamba wewe ni Mungu usiyebadilika. Watakungoja kwa kujua kwamba wewe ni Mungu unayetimiza ahadi zako juu ya maisha ya watu wako Bwana. Watajua kwamba wewe ni Mungu uliye mwaminifu na Mungu wa kweli. Baba, tukupa utukufu wote Mfalme unapotusaidia, unapotupigania vita vyetu Bwana. Baba, naomba ya kwamba ukajitwalie sifa zote na utukufu wote jina takatifu la Yesu tumeweza kuomba na hata pia kushukuru. Tunaweza mpa Mungu wetu makofi mazuri. We can appreciate our God better in the name of Jesus. We can rejoice in our Lord today. We can give him a power shout today. We can declare kwamba tutamgoja Bwana, hatutavunjika moyo, hatutakata tamaa, tutamgoja mpaka atimiza yale yote yeye ameahidi kwa ajili yetu. Bwana Yesu sana. Sambie mwenzako ya kwamba ndũgakue ngoro, eterera Ngai, kwa maana atakuja kukusaidia. Kubali kuundwa ukaundika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu wetu ametubariki siku ya leo, na hiyo ndio neno lake. Najua kwamba tunapoenda nyumbani siku ya leo, twaenda watu ambao wamebadilishwa na watu ambao watavumilia, watu watangoja Bwana, watu watakaoamini ya kwamba mambo yale Mungu ametuahidi ni ya wakati aliyouamirisha, na tangojea huo wakati wa Mungu wa kutimiza yale ameweza kutuahidia. Praise the name of Jesus.